Ewa. Bana Abdullah Rashid Abdullah Mwakwilo yuko hapa ndani.
Fire.
Mwakwilo. Bana Chidi Benz, umefurahi kuona bana.
Yeah. Happy special treasure, yo, yes, hustle ziko kwenye mic, confess na step to toe ones are true, I don't need to confess. Dua zake juu zina protect, and I'm ready to go, go, go and make history. On the muda wa victory, from Bongo Town to Cape Town, way up to Tripoli. Sauti tu hatari tayari nagonga visa, mnabana tundu mnajua fika nitawaumiza. Bali hapa hapa kuku moshi mix up shades on, black flag, notion hapa maza fanta who shit shit. Who's this a six a film in a C B C G now rock on my DJ with the round up for me and everybody he day JD's on the air, vijiti vinatembea, nipo hapa nipo kule kwenye seat na bembea dunia nzima, wanangu wa Korombi Belu mtoto Shalin Angel Dubai Sophie Ujelu man tuna socialize minds in the globalize mitungi haya masnitch wana realize kama sini noma tunachoma tuna legalize hustle hard boss kwenye blood kama dad on my way on my new life on my new yard Dodoma Singida Moshi na Iringa Tanga Dar es Salaam tuko hapa tunawanga Dar es Salaam tunakupa na madude mashairi michano mikali soma na habari soma kwa mistari tuko hapa mbali tunavuka vina vya bahari vina vya hatari vina na vya
Oh. Bana, hiyo ndo shughuli yake Chidi Benz, na ukimpa nafasi atalifanya hilo kwa muda wote. Mimi nimemfahamu kwa miaka mingi. Mwanzoni nilikuwa shabiki, baadaye nikaja kufanya kazi hii, akawa pia ni mtu ambaye namhudumia mpaka leo tuko pamoja na unamsikia naendelea na kazi.
Yes.
Mtu Wangu album iko karibuni.
Watu wangu
Watu Wangu, sorry, Watu Wangu album ipo karibuni kutoka kwa Chidi Benz. Lakini kwanza Chidi, nataka kuwafahamu hawa African Network Entertainment ni wakina nani?
hao ni watu wazuri, ni watu amani na upendo, na ni watu ambao wanafanya kazi na mimi, na mimi nafanya kazi nao kwa njia ya kibiashara na kwa njia ya kifamilia kabisa. Yeah, ni brother ambaye yeye ndio anafanya biashara na mimi, na mimi nafanya biashara na yeye. Kwa hiyo hiyo ni kampuni yake, ndo jina lake hilo hapo, na ndo wanadila na mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Walikufikia vipi? Maana najua wengi wanatamani kufanya kazi na wewe, lakini stories zinakuwa nyingi tofauti, Chidi hivi, Chidi vile.
Yeah.
Wao walikufikiaje?
Alinipigia Mona Gangster akanambia kwamba kuna mtu ananitafuta anataka nifanye kolabo na msanii wake. Kwa hiyo nikatoka nikafika mpaka hiyo studio. Kufika studio pale nikakutana na huyo msanii wake, mdogo wangu mmoja anaitwa Brian Simba, anafanya ngoma zake mawe kadhaa.
Brian Simba.
Yeah, uncle.
Yeah.
Kwa hiyo akaweka pale ngoma, mimi nikaandika, nikapiga dude pale ikawa kali sana. Sasa kuna ile system ambayo jamaa aliniona kuanzia tumekutana mpaka naandika mziki mpaka na record nafanya pale kwa muda gani na yani first kila kitu aliona. Na yeye akaniambia bwana, mimi kisa cha kumtuma Mona kutafute ni kwanza kwamba amekaa muda mrefu sana ugaibuni USA, umeona. Kwa hiyo akaniambia mimi nilikuwa shabiki mzuri sana wako wa muda mrefu na mpaka sasa hivi ni shabiki wako, natamani sana uendelee kufanya kazi kisasa na ningependa sana ufanye kazi vile ambavyo mimi najua uwezo wako upo bado unao na wa kuweza kufanya kazi ukiwa umetulia. Kwa hiyo akaniambia sijui una wazo gani baada ya hichi ninachokisema. Nikamwambia mimi bwana niko tayari kufanya kazi na mtu yoyote na napenda kufanya kazi, na kifupi naendelea kufanya kazi, sijawahi kusimama. Lakini kama wewe umeliona hilo, unaona wewe unaweza ukasema baada ya hapo tunaendelea vipi, lakini mimi kwa sababu naendelea na wewe ukaingia kwenye njia yangu tuendelee wote. Umeona bwana? Akaniambia sawa, yani kuingia kwenye njia yako kunatakiwa nini? Nikamwambia kunatakiwa tu wewe useme naingia na ulikuwa umeingia, tunaendelea kwenda mbele. Kwa hiyo ni hivyo, kuanzia hapo tuko tunaanza kufanya kazi.
Yeah.
Umeona, akaniambia kwamba bwana hapo unaweza kufanya kazi kwa sababu pale pale nyumbani kwake kuna studio ndani. Kwa hiyo akaniambia bwana unaweza kufanya kazi muda wote saa yoyote, yani wewe unavyojisikia, na beats hizi hapa, producer huyu hapa.
Okay.
Tukaanza kufanya kazi. Yeah.
Nice one. Na naona pia hongera, unapokea deals sasa hivi, endorsement na kuja na nini, ishara nzuri na kuonyesha kwamba bana tunaweza kufanya kazi na Chidi Benz.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Kuna wakati hali ilikuwa si nzuri kwa maana ya watu walikuwa wanakusikia ukiongea kwenye interviews mbalimbali.
Yeah.
Kuna wale ambao wanakuelewa na ambao hawakuelewi.
Yeah.
Nimefurahi kusikia brother alikuwa USA na akamuelewa Chidi Benz, akaja akamtafuta afanye kazi.
Yeah. Yeah. Na
Wakati ambao wale ambao walikuwa ukiishi nao hapa Tanzania walikuwa wanachukulia mtu kama fulani kapagawa hivi.
hawaelewi. Eh.
Hii Hii ilikuharibia kiasi fulani kwenye michongo yako, kwenye plani zako, ile hali ya kuchukuliwa kama mtu ambaye
Yeah, haijaniharibia kwa mimi kiukweli, kwa sababu niko najua kwa kile ambacho ninacho ndani ya kichwa changu, niko mimi na uhakika tu ambao kama unakumbuka niko nakwambia na uhakika tu kwa kitu ninachokifanya mimi popote pale, iwe studio iwe wapi, yani iko siku tu kuna mtu ataona atasema, "No, huyu jamaa sio kawaida, mimi namchukua huyu tunamweka hapa, tunaanza kazi." Kwa hiyo mimi niko na uhakika tu, yani niko na uhakika tu ipo siku. So vile watu walivyokuwa wananichukulia ilikuwa ni mimi kwangu nimeichukulia, ningepataje maneno, ningepataje story, ningepataje kujua hali ilivyo, ningepataje kujua kwamba bwana kumbe no.
Nabii.
Unajua mimi nilikuwa naishi kila mtu nampenda, kila mtu peace, kila mtu namsaidia, kila mtu niko naye. Kwa sasa ningejuaje kama kumbe kuna limit sometimes?
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo mimi nachukulia ilikuwa ni shule ile.
Naamini mwanangu.
Yeah.
Baadhi ya tracks zimetoka step by step tunaiona.
Yeah. Step by step, by the way, ndo yeye ni leo amenileta, unajua boss, mpaka hapo nje. Na ndo ananiambia bwana, umeona step by step iko hewani sasa hivi. Na hapo nikamwambia, unajua watu wengi
Hebu subiri kwanza. Ina maana basi hasa Instagram yako wewe kuna mtu anaiongoza.
Yeah, ni kuna mtu anaiongoza, yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi utanieleza kuhusu hii step by step, utaendelea nayo. Lakini kwa nini nimekuuliza hivyo? Kuna huyu msanii, sio anaitwa nani, utanikumbusha jina lake Chid Benz, mtazame hapa.
Oh yeah. Hiyo nimepost mimi.
Hii umeposti wewe kwa sababu mwandiko nimeuona na ni kama unakemea namna ambavyo huyu jamaa nadhani huwa na release naye album yake Real Nas.
Yeah. Anaitwa Real Nas. Yeah.
Kwa yupo katika promotion na nini, ametafuta namna ambavyo yes, yeah.
Yeah. Yeah, yeah.
Nikaona umemcharazia hapa. Ni kama kitu ambacho hujafurahia kukiona.
Yeah.
Sasa hii ina tofauti gani na hizi kiki na scandals ambazo zinaendelea hapa Tanzania?
Haina tofauti, lakini sasa mimi maana yangu ilikuwa ni jinsi gani watu nao mnatafuta hizi kiki, mnafanya vitu ambavyo mpaka sasa vinafanyika vitu ambavyo vinapitiliza. Si umeelewa?
Noma sana.
Maana yangu haikuwa namuongelea huyo, tuko naye mbali sana, yani hawezi kutusikia, hawezi kuniona, ni mpaka aoneshwe. Mimi nilikuwa naongelea, yeah, mimi nilikuwa naongelea wa hapa nyumbani, umeona, wanaume na wa kike, kwamba angalieni sasa hii kiki imekwenda inapelekea mpaka sasa hivi Juma anapiga picha na mimba.
Ndio.
Si umeelewa sijui? Kwa hiyo nilikuwa naongelea watu wa hapa, ndo maana yangu, yani kwamba watu wa hapa jinsi gani mnaona hizi kiki zinatupelekea. Sasa wachana na hao ambao tayari washajichagulia wapo tena duniani. Unajua hao wapo duniani, wako kwenye sehemu zao wanajua wao. Sisi ambao bado tuko duniani, sisi ambao bado tuko Tanzania, bado tuko nyuma, bado tuko chini, bado tuko mbali. Yani hiyo ilikuwa ni kama nakemea watu wa hapa kwamba isizidi sana. Kwa sababu kuna watu wengine wamekuja humo humo na kama wewe ulivyotoboa pua. Umeona bwana? Sasa naona sasa mameno unaongelea nini?
Ah, ndio.
Si umeelewa sijui? Kwa ina maana mpua ni kitu tofauti kabisa. Yaani pua naweza nikasema hata utamaduni wetu, umeelewa? Wamasai wanatoboa, Wagogo wanatoboa, nani wanatoboa nini? Kutoboa ni si umeelewa sijui?
Yeah.
Ile too much ile mwenetu.
Yeah, kutoboa pua yani mbali ya kusema too much. Unajua ukiweka too much that means hii hapa ni sawa. Ehe, hii ni sawa, kiutamaduni ni sawa, kiurembo ni sawa. Yaani mimi nachukulia hivyo. Hainifanyi kuonesha kwamba eti hivi mimi nitakuwa wa kike au labda nashabihisha watu waende ukike au labda yani sijui watu wanachukulia vipi.
Asa Muuni ameonekana ana mimba.
Ujauzito yani.
Yeah, my man,
Lakini kuna mtu aliwahi kusikika hapa yuko tayari kumzalia mwanaume mwenzie kwa sababu ya kumsupport.
hiyo sikusikia kwa kweli, afu sihitaji kuisikia, tuikatie hapa tu.
Najua unanielewa naongea nini. So okay, issue ambayo tulikuwa tunaizungumza ni step by step.
Yeah.
Na ukaniambia wakati bosi anakushusha hapa na akamwambia bwana zigo liko
Yule liko hewani.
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 Nikamwambia ya, kwa sababu pia hapa katikati nimepigiwa sana simu, watu walikuwa wana sio complain, walikuwa nafikiri wanaongelea kwamba bwana tumepigwa sana mawe hapa katikati, tulikuwa tunaomba hata sex fulani, yani love, yani kidogo tulegee.
Tupigo sana ma.
Bwana tulegee. Nikamwambia bosi, hao watu wana complain, wanadai kwamba kulegea kidogo, unaona ugumu kama ulikuwa ugumu kweli. Kwa hiyo naona ndo amewapa step by step. Ni ngoma moja kali sana mbua. Hiyo step by step hiyo.
Tutaisikia. Of course tutaisikia. Lakini naangalia hapa naona hizi kazi zina muda kidogo kama
Staili ya kwamba kutoa kitu afu watu kuchukulia kwamba kesho tu hata unaona kisha kitu atoa mwiba mwingine.
Tutatoa mwimbo mwingine. Watu lakini kuna wale bwana naona sasa hivi kama kuna userious kidogo.
Chapa.
Yeah.
Anamuita na mwenzie, bwana njoo chumba hiki, wamesema umeweka chai huku, si ndio? Mwingine, unaona, mwingine akitokea hata mtu bwana chai yenyewe jana hata maandazi kulikuwa hakuna, mtu anamwambia bwana njoo leo umeweka na vitumbua na sambusa.
Back to back, yeah.
Njoo, unaona mwingine, unaona mwingine. Kwa hiyo tunazidi kuongeza watu kuonesha kwamba tuko very very serious now.
Serious. Of course, na hilo linaonekana kwa sababu kwa hesabu inaonekana kila wiki ulikuwa ukirelease kazi.
Yeah. Kwa hiyo hata video
Umeelewa? Mpaka kufikia hii jirani ambayo ume release one week ago na hii hapa step by step.
yeah, kwa hiyo jirani tumepiga video yake kali sana. Tumemaliza. Alafu na hiyo walete tumepiga video yake tumemaliza.
Oh, yeah.
Tena clip kadhaa tulipiga pale home Ilala pale na nini na wana wote nini. Kwa hiyo tumemaliza video mbili tunazo mkononi tayari.
Oh yeah.
Yeah.
Sasa ziko nyingi hapa, utatuambia zipi za kusikia, maana step by step mupya mupya, hili goma tumeshalisikia, jirani na naiona pia one, tunaenda vipi hapa? Hizi ni kuisindikiza album, si ndio? Kutoka kwenye album, hizi ni nje album.
No, zipo kwenye album.
Okay.
Album tuna ngoma nyingi kidogo, tuna kama 17, 18 hapo. Yeah. Tumeona tuweke ngoma nyingi kwa sababu ngoma uwezo nilikuwa nao na record. Alafu hali ya watu kusema kutoa album ngoma 6 na ngoma 5. Unaona kama hivi sasa inakuwaje, promotion nyingi, vitu vingi, alafu tena ngoma 5. Unajua? Kwa hiyo sisi
Wenyewe na style yao sema EP siku hizi,
Mambo yao EP.
yes, si tumeona kama vile promotion iwepo, lakini tusiweke sana nguvu nyingi ya maneno, tuweke sana nguvu ya kutoa ngoma mara kwa mara.
EP, yeah.
Chid Benz, mara mwisho ulikutana wapi na Kalapina?
Mara ya mwisho ilikuwa ni mtaani, nakumbuka pale kino Uwanja Taifa hivi.
No, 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 uwanja wa Taifa. Yeah. Kwenye nini ile?
Sio huku kwa kina Midu huku ile.
Uwanja Taifa. Ilikuwa ni ile nini nini festival ile ya
Sogezea microphone tumsikie. Okay.
Ndio ya serikali ya Magufuli walisema hiyo.
serikali ile, yeah. Yeah.
Yeah, ndio. Show.
Mlikutana kwenye show.
Yes.
Yes. Sidhani kama kumbukumbu yangu mnaniambia mshawahi kufanya kazi pamoja.
Na Pina.
Bado.
Bado.
Hivi Pina tujawahi kufanya ngoma?
Tulifanyaga tu freestyle tu back in the days ile tunakwenda Bagamoyo nini ambayo ili trend sana.
Hivi Pina tukawahi kufanya ngoma?
Tujai kufanya ngoma. Tulifanya tu freestyle ile tu.
Bwana tulifanya kutumai kufanya ngoma, unasahau nini bwana?
Tujafanya.
Tumewahi kufanya.
Wallahi.
Ngoja nikwambie, tumewahi kufanya ila kutoka.
Eti nikwambie.
Nafikiri kule Kinondoni kule bwana, ila ikutoka bwana. Mimi nakumbuka kipindi kile tunakutana hivi.
Studio gani?
Nakumbuka na yule bwana mdogo anaitwa si Rado yule kipindi kile. Kuna studio tulienda tukafanya ngoma ila ikutokaga. Na hii ni sio 41 hapa, sio. Kuna sehemu hapa mbele hapa. Alikuwa kuna Kakiuchila nafikiri maeneo yale. Kuna studio tulifanyaga bwana, mimi nakumbuka haikutokaga na ilikuwa bonge la jiwe.
Pale silikuwa studio ya kina, pale ilikuwa studio ya kina nani wale M-Lab.
Kitu kama hicho tulifanyaga kabisa, haikutokaga tu.
Maeneo yale.
Tukasema kabisa bwana hii ngoma ila haikutoka na hisi.
Sema maisha yenyewe mafupi haya, inabidi tufanye kitu kwa ajili ya watu wetu.
Yes, unabidi mfanye kitu bwana.
Sasa hilo tena tuliongea.
Ya, kwa ajili ya watu wetu wa Dar es Salaam, ya. Wanatudai.
Yani leo yenyewe hii mimi hapa ni nahisi hata wewe studio sio tatizo.
Ya.
Na mimi studio sio tatizo.
Sawa kabisa, kabisa. Kabisa.
Yani na namba yako mnafikiri muda kidogo siko nayo.
Mimi yako kunayo, au kama umechange.
Na VODA sasa hivi.
Ya. Yako mimi nayo boy.
Bwana kweli serious, hata leo ikiwezekana tukamue mua leo hii.
Ndo maana yake. Ya.
Alafu tunamletea mbua, unakuwa ni mua wa hapa tu.
Yeah.
Ya.
Amini. Eti mua hapa tu.
Ya.
Haina unafiki.
Aiba, nimefurahi sana kuwaona bana brothers.
Mi pia bwana Dula kitambo, mwanangu mwenyewe kitambo sijamuona, unajua maisha yenyewe mafupi.
Sure.
Alafu so love kwamba Dar es Salaam inatudai, mji umepoa, game limepoa. Naweza kusema huyu jamaa akipoa na mimi nikipoa game nalo kama linapoa.
Do.
Kwa hiyo tukiamsha inakuwa kama volcano fulani, game nalo linakuwa linaamsha popo fulani.
Amini. Oh yeah.
Yeah.
Ulifanya harakati za madawa ya kulevya.
Yeah.
Na kuna wakati uliniambia unamtafuta Chid Benz, wakati ule Chid Benz ana sakamu anazungumzwa maneno kila ya aina.
Ndio. Yeah.
Navuta bwana wewe, mbona hata usinani.
Ehe. Kwani umeshaacha au bado unaendelea?
Sasa si ndio maana yake story litimie.
Eh?
Lakini sasa hivi tunamuona yuko fresh amerudi.
Pina anasema nikikuona tu unajua uniambii kitu, nikikuona tu
Eh?
Sasa hivi yani nafarijika kumuona hivi unajua eh.
unajua.
Yeah.
Wallahi nashukuru wallahi.
Ya, nafarijika kumuona hivi.
Afu leo Ijumaa unajua
Yeah,
Ya Juma leo nafarijika
tumekutana.
Aljuma, yes.
kumuona hivi. Mungu mkubwa.
Uliwahi kumfikia wakati ule ukazungumza naye na nini?
Chidi Benz. Tumesonga mpaka soba.
Ndio nakumbuka, yes, yeah.
Kasoba kawashavu, akafanya uasi kidogo, nikamtuliza bwana mwanangu kausha.
Kanisongesha.
Huyu mtundu mtundu kidogo.
Lakini nashukuru kumuona hivi.
Yeah.
Unajua bi mkubwa wake anapambana sana.
Yeah. Ah, we Mama Benz tena utamuua, utampiga.
Bi mkubwa wake anapambana. Anapambana.
Kalapina alinituliza.
Anapambana. Yeah, anapambana sana.
Utampiga. Basi bana, tunafahamu Kalapina alishawahi kujihusisha kwenye siasa na mwaka 2010 mpaka 15, na nakumbuka mwaka 2010 uligombea ubunge na CUF.
Yeah. Ndio.
Ama kama nikisa ACT Wazalendo si 2015 ama
Ilikuwa ni ACT Wazalendo. Ile nilikuwa niligombea udiwani ile na kafu.
udiwani?
Ile nilichukua wakachakachua.
CUF ilikuwa udiwani.
Ile nilichukua.
Pina kichwa iko sawa.
Ile nilichukua.
Unamchanganyia changanyia vyama.
Ile nilichukua.
Kichwa iko sawa.
Afu baadaye ukaona bana mieusho mieusho ukaenda zako.
Baadaye wakanchekecha wakaweka mtu ambaye kikweli sio. Sasa mimi nikaona bwana, mbona sisi tumepambana na ile chama, tushapigwa marungu sana, tushaandamana sana.
Yeah. Amini, amini.
Afu ukamza sana kuja mtu out of nowhere anapewa nafasi kama hii, wakati ilikuwa ni nafasi yangu kiukweli.
Yeah.
Ile 2010 ilikuwa nafasi yangu.
Sasa ukaamua uende zako ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo niliamua kwa ajili ya kucompete nao jamaa, kwa sababu ilikuwa imenitia kidonda moyoni, lakini haikuwa kwamba chama langu.
Najua, najua. Na
Lakini so far sasa hivi nipo chama tawala.
ndio najua.
Baada ya kuwa nacho mbali.
Na
Niko chama tawala, niko kwa mama.
Ndio, ndio,
Mwenyekiti wangu mama na anafaa vizuri na tujitahidi jamani tukachanje.
Ndio. Hukuwahi kushinda, hii ilikupa maana gani kwa wakati ule kama mwanasiasa?
Kwa 2010 uchaguzi ulikuwa mgumu sana. Alafu niligombea chama kidogo. Alafu si tu chama kidogo, akikuwa na pesa. Unajua uchaguzi nao hela na nafasi yake kubwa sana.
Mambo ya ruzuku hayo.
Mambo ya ruzuku. Sasa ilifikia pointi sehemu kibao za kuweka mawakala wale, mpunga sina. Wakala mmoja anataka buku 50 mpaka laki.
Du.
Vituo viko kama 100 hivi. Hem, niambie, wewe unaweza kuafford mwanangu chama kijatia nguvu?
Yule kweli changamoto.
Kwa hiyo naweza kusema niliumia hapo, nilikosa mawakala kwenye vituo vingi tu, ndio nikapigika vibaya sana.
Sasa uko CCM una plani za kugombea uchaguzi ujao?
Yeah. Niko chama tawala
Ni kwa 2020 ngapi?
25.
25 eh?
Mwenyezi Mungu akituweka hai, kwa sababu tunataka kuwawakilisha watu, unajua.
utakuwa hai bwana wewe Pina bwana vipi?
Inshallah, inshallah, inshallah. Tunataka kuwawakilisha watu kwa sababu tunafanya hip hop, tunawakilisha watu, lakini tunaamini tukipata nafasi ya uongozi tutafanya makubwa kwa ajili ya watu wetu.
Okay.
Yeah.
Tumesikiliza kazi inaitwa Jirani ya Chid Benz kutoka kwenye album yake ambayo inakuja inaitwa Watu Wangu.
Yeah. Yeah.
Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunasubiri album ya Chid Benz.
Yeah.
Kalapina kwako ikoje? Album na vipi?
Na tujaifunga, afu nimekumbuka album hatujaifunga.
Of course. Ndio.
Mua unaweza ukaingia vile vile kwenye album. Hatujaifunga album.
Umeona sasa vitu vinakubali hivyo.
Oi, oi.
Naomba karatasi.
Mimi naamini itakuwa album kali kwa sababu ni msanii mkali ambaye yuko talented, anajielewa, ni misukosuko ya kimaisha, kujikwaa si kuanguka tunasema.
No. Oh yeah.
Alipitia mapito ambayo tunahitaji kumsupport sasa hivi. Yeah, sasa mtu kama anarudi anatakiwa asapotiwe.
Sana. Sana.
Of course.
Tunasema support don't punish. Hiyo ndo slogan yetu, don't punish.
Support, don't punish.
Ndo slogan yetu kwenye swala zima la dawa za kulevya.
Wow.
Usimhukumu mraibu, msapoti. Kwa sababu huwezi kujua mtu aliingia kwenye uraibu alipitia changamoto gani au alikutana na kipi, lakini unapomhukumu sasa hujamsaidia.
Unaongeza tatizo.
Unaongeza tatizo. Lakini tunatakiwa tuwasupport. Chidi amerudi na kama hivyo na albamu yake, mimi naamini ni fursa kwa watu wake kumsupport, na ni msanii mkali na naamini anaweza kufanya makubwa.
Yeah. Na kama alivyokuambia nafasi ipo, unaweza ukachomeka mua hapo, mambo yakaenda vizuri.
Nitachomeka, ni ndugu yangu kabisa.
Yani Pina ikishindikana kufanya mua kwa ajili ya kuchomea kwenye album, nitafutie hata mua wako mmoja ambao ushafanya.
Blood.
Unajua sina kwa na mangoma yale mengi, nichagulie wimbo, like I'm serious.
Yeah. Mimi serious pia.
Nichukulie ngoma moja nipatie, yani unajua kuna hatujai kufanya vitu kama hivyo, unajua sisi.
Kabisa, kabisa.
Hii ngoma inawekwa pap ya Kalapina kwenye albamu ya Chid Benz Watu Wangu, kuna ngoma ya Pina mule ndani. Unaelewa?
Inawezekana.
Yes, serious.
Noma sana.
Inawezekana.
Sasa tukaisikilize Wazaramo ya Kalapina.
Yeah.
Niambie kidogo kuhusu hii project alafu tukapata kuisikia.
Wazaramu, nimerudi kwenye asili. Mimi mwenyewe Mzaramu, na unajua nikizungumzia Wazaramu ni watu ambao wanazungumza sana, wana maneno mengi sana. Kwa hiyo humo nimeongea sana yani. Na ndio maana hiyo ngoma nimeita Wazaramu na kuna Kizaramu ndani yake mwisho kwenye outro humo. Yeah.
Ewa. Basi na kazi hapa inaitwa Wazaramu kutoka kwa Kalapina. Unaisikiliza kwenye heshima ya Bongo Flava EastAfricaRadio.
Ukimaliza kusikiliza mimi ndo mtu wa kwanza natoa jambo.
Unatoa neno. Sawa. Basi Chid Benz bana kalivai hilo jukumu.
Hapa hapa.
Basi sawa na kazi hii hapa.
Yeah.
Marekani na Irani si muda nadhani kitawa.
Unajua zile.
Chidi, ulitaka uwe wa kwanza kutoa comment baada ya kusikiza kazi.
Nishasahau hata.
Eh? Tupe comments yako sasa.
Ndio nasema nishasahau hata.
Ushasahau kwamba goma ushali.
Yaani ingekuwa inatakiwa comments ningeisimamisha katikati tu.
Yeah. Yeah.
Anaambi kitu ningeimba nawe msiwe mzuia mchezo maisha hapo.
Ni kweli. Yeah.
Vitu gani tunasikiliza siku ya leo hii?
Yeah.
Ila ndio. Bwana.
Enough respect bwana boy.
Babu kubwa, babu kubwa.
Love sana. Love.
Wow.
Kuna zile unajua, kuna zile babu kubwa afu kumbe ni shai.
Yeah, yeah.
Sasa unajua bwana?
Yeah.
Najua.
Sasa hapa tunajua tumekaa watu wawili ambao haina babu kubwa wakati ni shai.
Yeah.
Sababu
Yeah, yeah.
Mko real sio?
itanitesa wiki inayokuja, itanitesa nikija kuisikiza baadaye, itanitesa baadaye watu wakija kunisikiza chini za ngoma gani zile.
Yeah. Yeah.
Yule ungemwambia tu pale ngoma bovu lile.
Yeah, yeah.
Kali ngoma, kali.
Amini mwanangu. Aya, kazi imepewa baraka tayari na Chid Benz. My brother wanasema Dar es Salaam leo iko hapa na iko hapa kweli. Kabla tujaendelea na mengine, mimi ninao ujumbe kutoka Tume ya Tehama hapa Tanzania, ICT Commission imeandaa tuzo maalum ili kutambua mchango wa watu binafsi, taasisi na makampuni katika matumizi ya teknolojia. Sasa kama unamfahamu mtu yoyote, unaruhusiwa kumkaribisha ama kumpendekeza jina lake, kama ni taasisi, kampuni ambayo unadhani inastahili tuzo katika vipengele hivi vifuatavyo. Kuna kampuni changa bora ya Tehama, kuna atimizi bora ya Tehama, mwanafunzi mbunifu bora wa Tehama wa kike na wa kiume. Yes, kampuni ya mawasiliano iliyotoa huduma bora kwa jamii, kampuni iliyotoa huduma za Tehama bora. Yes, kampuni bora katika kutengeneza mifumo ya Tehama, taasisi ya mafunzo bora kwenye kutumia Tehama, taasisi bora inayotumia Tehama katika utoaji wa huduma za afya, taasisi ya kifedha bora katika kutumia Tehama, kampuni bora ya teknolojia ya fedha, mtafiti Tehama wa kike na wa kiume bora, kampuni bora katika huduma za bima kidijitali, halmashauri bora inayotumia Tehama kutoa huduma kwa jamii, mfumo wa Tehama bora katika kilimo, msanii bora anayetumia Tehama ama mitandao vizuri, mwandishi wa habari bora anayetumia Tehama, chombo cha habari kinachotumia Tehama. Yes, na mwisho ni hii wizara bora katika ujumuishaji wa Tehama kwenye sekta ya uchumi. Kama kuna yoyote, kampuni yoyote, taasisi yoyote ungependa kuipendekeza, basi unaweza kuipendekeza kupitia website hii www.ictawards.ictc.go.tz. Kupendekeza jina unahitaji uandike email yako, alafu utatumiwa code number. Hiyo code utaidownload, alafu ndio itakuwezesha kuweza kumpendekeza yule umtakaye, si ndio? Oh yeah.
Yeah, that's how we do. So inabidi tupeane mashavu kwa sababu hamna namna nyingine yoyote zaidi ya kusema ukweli, kwa sababu kama mtu ana huo uwezo mzuri kwenye tehama, ukampa mashavu hapo akaja kaibuka mshindi, basi ndo safari na namna ya kusapotiana. Tumeona leo hapa live Chid Benz pamoja na Kalama Mula kabisa, support ambao wamepeana wenyewe kwa wenyewe, love ambayo tunaiona. This is how we go. Maana kuna albums zinakuja mbele, Chid Benz na album, Pina anakuambia pia ndo kwanza karudi. Umeelewa vizuri bwana?
Watu wanavaa socks ili watoke.
Wazalamu washapanda kichwani muda mrefu sasa utawaambia nini bwana au vipi bwana?
Pina, kwa nini unaweka hicho kitambaa kwenye jicho moja?
Yeah, baba. Hii ni identity yangu. Unajua sanaa ni ubunifu, sio eh?
Yeah.
Yeah, lazima uwe tofauti na uwe unique na kitu chako, mtu akikuona anajua yule mtu fulani. Hii ni identity yangu. Sasa muda fulani sijaitumia kitambo, lakini kama hivi naitumia na kuwa nakumbuka mbali kwa sababu ni miaka 20 sasa, Taliban umerudi madarakani.
So mchezo.
Umeona na Mullah Omar ndio alikuwa kamanda wao, alikuwa na jicho moja kama hivi. Kwa hiyo nakuwa
Kwa wewe uko upande huo wa Taliban.
sio kivile, sema naelewa harakati na movement.
Ila unaelewa harakati.
Kwa hiyo na mimi nimeamua kurudi kimulamula kwa sababu naamini kabisa watu wamenimiss kuniona hivi, watu wamemiss kusikia mizuka ambayo kama hiyo ya kwenye Wazaramu.
Sure. Okay, na kwa yule ambaye anahisi labda una matatizo ya jicho, huna tatizo la jicho.
Yeah. Niko fresh hii style tu.
Jamani, hiyo ni style tu.
Yeah. Yeah.
Ana matatizo aje.
Baadaye tutaonana FNL Friday Night Live.
Bana moto.
Chidi Benz pia baadaye najua bila
Moto
Yes sir.
shaka.
unawaka.
Yes sir.
Moto unawaka.
Usio?
Yes sir.
Hatari.
Mji wetu kwetu.
Yes.
Ba mimi ni waruhusu ama kuna lolote?
Yeah. Bana.
Lolote alikosi.
Ngoja matie machache na mimi nitamalizia.
Bana
Ngoja atie machache na mimi nitamalizia.
Of course, yeah, of course, yeah.
bana, sikiliza bwana, au vipi bwana?
Yeah.
Mwenyezi Mungu mkubwa sana ametujalia leo Ijumaa tumekutana tena. Tuko pamoja tena hapa. My brother na mimi hapa hivi bwana, kwa pamoja. Interview tayari message zinazotumiwa mimi na kila kitu ni kwamba ni interview kali, ni fupi lakini ni kali.
Nzuri, of course,
Tume shut down.
Kali.
yeah.
Yeah.
Umeelewa sijui?
Lazima zote.
Yeah.
Yeah.
Ukimaliza kuongea tuna shut down tena.
Kwa tukitoka hapa tunakutana tena Friday Night Live baadaye, itakuwa sasa hiyo ndo noma sasa.
Mama ya noma kabisa.
Sio, umeelewa sijui?
Watu wamefunga vitu vyao.
Kwa hiyo watu, yes sir.
Ushuzi.
Watu watupokee, watu wajue, watu hamna zile kwamba tulipotea, yani sisi tulikuwepo.
Jia, jia. Yeah.
Ndio hivyo, mimi sina kingine.
Yeah, kama alivyoongea mwanangu Rashidi Makwilo Chid Benz, au sio bwana, Ilala, Dar es Salaam, mwanangu kabisa blood yani, yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe anajua.
Huyu mwanao kabisa ujue.
Mimi nachotaka kusema kwamba watu watupokee, watu wasikize ngoma, watu wasapoti, kwamba wenye mji tupo, haiwezekani mbwa akatoka sehemu nyingine akaja kubweka hapa, wakati wenyewe tunaweza kubweka na ikawa fresh vile vile.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Kwa hiyo tumeamua kubweka na tunawaambia watu wetu kwamba tupo na tutaendelea kuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yes sir.
Wazaramo umepanda kichwani, inapatikana kwenye mitandao yote, sio YouTube vile vile unaweza kuzama Kalapina TV ukanikuta mule, goma linasonga kama hivyo. Boomplay kote huko ngoma lipo vile vile. Au sio bwana, tuchekiane, tupeane support. Naweza kusema tumeamua kurudi, mziki kama ulikuwa unalegalega hivi, sasa tumeamua kuurudisha katika heshima yake na katika watu wake, katika hadhi yake.
Yes sir. Yes.
Yeah.
Ulikuwa kama ueleweki mziki.
Yeah.
Kwanza hata hilo video lake lenyewe ujue, hata hilo video lake lenyewe kwanza watu mixa kuchapana mikono mingi sana humo.
Bana hadi singeli ubaya. Yeah. Asa hadi singeli natamba. Sasa sisi tuko kimya rafiki yangu.
Da.
Hey.
Kama kawa bwana mshikaji wangu na mimi hapa ambao unajua au vipi, official_Chidi Benz napatikana pale YouTube, napatikana Chidi Benz au wana hilo ngoma Jirani, video mbili nimekuambia zinakuja hizo hapo kwa mfululizo, watu wangu the album au vipi bwana, An Entertainment, respect kwa brother, respect kwa kila mmoja, peace and love yo.
Haya basi hatuwezi kuondoka hivi hivi bwana. My brother amekutana, inabidi mfanye.
Ulikuwa unataka nini?
Nilikuwa nataka
Haiwezekani.
Ulikuwa unataka nini?
mfanye kitu. Bana, asiyehusika na show ashuke.
Tufanye kitu gani?
Oi, oi.
Hii show ya watu wabaya tu muda huu.
Tufanye kitu gani? Tufanye kitu gani?
Aya. What up, what up? Ha.
2, 3, let's go.
Back from Lutz. Go make a order kila siku na provide set you like a decoder. I'm clean, smart, black and white, huwezi follow my steps kila siku na change site. I've been rock toka enzi zile msela mpaka leo, shida zote kapuni bado bachela. Nasaka hela force king kama fela, hala kwa wanangu wote mloko jela na hela.
Aha.
Ngoma itambaye wape kigoda wakae, wanashindwana na ukweli wakiruka msishangae.
Jia. Aha.
Shimmy shimmy ya, shimmy yeah, shimmy yo. Bado Chidi star, Chidi so commando.
Commando.
Hawaniwezi na the flow, say you mic na control. Kama ngasa na serereka kaba wana blow.
Aha.
I'm about the dollar, janja sio fala, imala imejitosha kongoza msafala. Root kila siku, jasho mchana usiku.
Aha.
Haters wana hate but the money ndio kisu. Visu vya ubutu bado mambo iko huku, wanaongea hawajawahi kata ng'ombe labda kuku bye.
Jia. Ah. Wananita Kalapina ndo yule mchawi wa vina ndani ya planeti Bongo, kibishi na vimimina, natokea kino kanyaga hizi anga nyangema utang'oka jino, yani nawakilisha matozi na wakalisha namba moja, wote watangoja, bado nasababisha kibishi mbishi wa daa kino napotoka mistari na chapa kushinda mkia wa taa, gwiji wa hii sanaa, bado nafanya kweli, mi sio tapeli kama kiboko msheri na bikoko kiboko ya hii miondoko, ukileta noma hapa utavunjwa ugoko balaa, mistari na chapa hii sanaa, nite gwiji nasafiri kama vile mto Rufiji, Dar es Salaam Maka wanakuja kuhiji. Oi, oi, oi.
Oi, kalinye kalinye. E bana, asiyehusika na Planet Bongo atupishe. Sisi tunayo shughuli yetu maalum muda huu. Umeona bana?